Kwa nini akaambiwa Timotheo usiache kuchochea karama? Ni kwa sababu karama ya Mungu inaweza kupoa kama moto, na inaweza kupoa kwa sababu ama ya changamoto za kiimani au za kimazingira kwa mhusika. Nikupe tu changamoto inayoweza kupoozesha moto karama ya Mungu ndani yako. Tunarudi kwa Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Sasa mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Sasa changamoto inayoweza kupoozesha karama ya Mungu ndani yako ni woga. Woga, hofu. Kwa nini Paulo alimwandikia Timotheo achochee karama ya Mungu? Ni kwa sababu Timotheo alikuwa anapitia changamoto za kiimani na za kimazingira. Changamoto mojawapo ambayo Timotheo alikuwa anaipitia ni kudharauliwa kwa sababu ya ujana wake. Paulo mtume alikuwa na changamoto za kukamatwa na kutiwa jela. Akitiwa jela, Timotheo ndiye aliyekuwa anafanya huduma kwa niaba ya Paulo ambaye yuko jela. Kwa hiyo Timotheo wakati anatoa huduma chini ya uangalizi wa Paulo ambaye yuko jela, alikuwa akipambana na changamoto za kudharauliwa kwa sababu ya ujana wake. Si ujana wake kwa sababu ya umri mdogo tu, lakini pia alikuwa hajaoa. Kwa hiyo, hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo Timotheo alipitia. Ndio maana Paulo alipopata taarifa alimwandikia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Lakini muktadha wa hili andiko, Paulo anamtia moyo Timotheo kwamba mtu yeyote asiudharau ujana wake, na alikuwa akimshauri kwa sababu dharau inapoozesha moto wa karama ya Mungu ndani ya mtu. Na Timotheo alikuwa na hulka ya hofu, ya kuogopa. Na sababu hizo katika mazingira ya wakati ule, kwa umri wake na kwa alivyokuwa, alikuwa anasema mambo ambayo wengine hawamkubali. Kwa hiyo ni changamoto inayoweza kupoozesha karama yako. Inawezekana wewe sio mdogo lakini ni mwanamke. Inawezekana wewe huna elimu, au inawezekana wewe kiuchumi uko hoi. Yaani kuna mazingira ambayo muonekano wako ukisema habari za Mungu na utendaji wa Mungu unadharauliwa, unachekwa. Sasa kama binadamu, si una nafsi na una hisia?
Yale yanakuingia, na ukisha kuyapa mawazo na akili yako, ile karama ya Mungu ndani yako inapoa.